Hali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Vego Sports TV? Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 2022, tuko hapa kukuhabarisha kama sio kukujuza yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania, hususan michezo. Na leo tunakuletea mpya kuhusu sakata la usajili wa striker Manzoki kutua Jangwani. Kabla ya yote, tunaomba subscribe maneno yenye rangi nyekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokusogezea. Asante. Naam, ikiwa ni miezi miwili sasa tangu timu ya Simba ianze harakati za kusaka saini ya mshambuliaji Manzoki kutoka Vipers ya Uganda. Hatimaye wiki hii aliwasili nchini kwa ajili ya kumalizana na Simba Sports Club. Lakini kwa taarifa za uhakika, inasemekana mabosi wa Yanga wameingilia dili hilo na kumtajia donge nono mchezaji huyo. Jambo hilo limefanya mazungumzo kati ya mchezaji huyo wa Simba kutokwenda sawa, ambapo inasemekana amewatajia bei kubwa tofauti na makubaliano ya mara ya kwanza. Jambo hili limefanya mazungumzo hayo kutofikia mwafaka, hali iliyosababisha Manzoki kurudi nchini Uganda, huku kukiwa na mawasiliano ya karibu na mabosi wa Yanga. Mpaka sasa Manzoki bado hajasainiwa timu yoyote ile, huku taarifa kutoka Uganda zinadai kuwa timu ya KCCA nayo inamtolea macho mchezaji huyo. Kama Yanga watafanikiwa kumnyakua mchezaji huyo, atakuwa ni mchezaji wa tatu kuwapora Simba msimu huu kama alivyofanya kwa Aziz Ki na Morrison. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Vego Sports TV kwa habari kemkem kuhusu michezo. Kikubwa, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu zinapokufikia. Nikutakia muda mwema wa kutazama habari zetu zingine. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Madam V na hii ni Vego Sports TV.